Ni mazungumzo ambayo yalishika kasi baada ya kutajwa kwa uongozi wa bunge na miungano miwili mikuu mwishoni mwa juma na kufuatia mikutano katika eneo la Athi River, Machakos, kwa muungano wa Azimio na Kenya Kwanza mjini Naivasha. Wote walidai kuwa wao ni wengi katika bunge la kitaifa. Kenya Kwanza inahoji kuwa ina idadi kubwa ya wabunge bungeni. Azimio kwa upande mwingine inasema kuwa hakuna mwanachama wake anayeruhusiwa kisheria kujiondoa katika muungano huo.
Election. So in terms of the numbers, mathematically, Kenya Kwanza would be said to have more numbers. But legally speaking, we could argue that Azimio has more numbers because based on the outcome of the election, they were able to get the most candidates on their coalition.
Kenya Kwanza decides to get leaders, majority in parliament, then we are seeing a possibility of Azimio la Umoja saying we're going to court for that reason, so that that law can be defined and prescribed as it is written. But as far as we're concerned, I think it is important to note that where the constitution matters, it matters that Azimio la Umoja perhaps is the one who needs to get the majority, the leader of majority.
Katika ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii, Aden Duale, mbunge aliye chini ya muungano wa Kenya Kwanza, ananadi kuwa licha ya Azimio kuwa chama cha kisiasa, hakuna mwanachama wake aliyeshindana kwa kutumia tiketi ya chama hicho, na ni Raila Odinga pekee aliyegombea kupitia chama hicho, na hivyo basi Azimio haiwezi kushikilia nafasi ya wengi bungeni.
You just need to look at Article 108 of the Constitution and know that the Constitution itself, our own standing orders, clearly define who is a majority in Parliament, the majority party or the leader of majority, who it is. And it says that you shall be the majority party if you are the party or coalition of parties with the highest number of seats. If you look at the individual parties, UDA has the highest number of seats at 140.
Parliament next, whatever time it will be, we expect Azimio will take over the majority leadership in parliament, not government, not executive, Kenya Kwanza government.
Kwa kuungwa mkono na vyama vilivyoondoka Azimio, Kenya Kwanza inashikilia uongozi bungeni na wabunge 180 huku Azimio ikiwa na wabunge 155. Hata hivyo, Azimio inadai kisheria juhudi za Kenya Kwanza za kuwashawishi wanachama wa muungano wake bado hazijafua dafu na watamenyana bunge litakaporejelea vikao vyake. Mwezi wa Disemba, katika kikao cha bunge la 12 lilipitisha sheria ya vyama vya kisiasa yenye utata iliyoruhusu vyama tanzu kuunda chama cha muungano kisheria.
It's a party. It had the right to field candidates from MCA to the president. So it only fielded a presidential candidate who never won the election. Now, Azimio must be an OKA here. They have a bigger problem than even this thing of minority and majority.
United Democratic Movement, moja ya vyama ambavyo vimetia saini mkataba na muungano wa Kenya Kwanza, tayari kimeandika barua ya kupinga hatua ya msajili wa vyama kuiweka kama mojawapo wa vyama vilivyo ndani ya muungano wa Azimio. Barua hiyo ya tarehe 16 Septemba kwa spika wa bunge la kitaifa inasema kuwa licha ya mkataba wa muungano wa baada ya uchaguzi ambao ulitiwa saini kati ya chama chetu na muungano wa Kenya Kwanza chini ya sheria ya vyama vya siasa mwaka wa 2011, msajili wa vyama vya siasa alipuuza sheria na amehusisha chama chetu kinyume na sheria, mkataba wa muungano ambao haupo. Aidha, suala la pesa za vyama vya kisiasa pia linaonekana kuzua tumbo joto, Kenya Kwanza ikisema kuwa Azimio haina haki hata kidogo kupata pesa hizo. Masuala haya sasa yatakuwa uwanja mpya wa vita vya bunge la 13.